Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mshia Hemed Jalala akiendelea kuwadanganya na kuwaongopea wafuasi wake na Watanzania na dunia kiujumla. Na kulibaini hili ni pale tutakapompatia nafasi na yeye kujieleza na kumletea vitabu vya Kishia vitakavyopingana na yeye, na vitabu hivyo vitaonyesha dini ya Allah ni nyingine na dini ya Ushia ni nyingine. Msikilizaji, utakuwa na tafakari baada ya kuwa nimekupeleka katika suratu Ali Imran 85 nambari. Allah atakavyozungumza pale utapata msimamo uwe pande gani, katika dini ya Allah au uwe katika dini Ushia. Kabla ya hili, kumbuka kusubscribe na kushare channel hii ya Shaushaba Online TV. Kila tunapotoa masomo yetu mbalimbali uwe ni wa kwanza kufikiwa na wewe kuipa faida jamii yako ipate kuzindukana na watu hawa na mengi mengi ambayo tunayezungumza katika masomo yetu ndani ya chaneli hii. Na tumsikilize.
Kiasi tukafikia mahala tukakinaishwa na kuonyeshwa kwamba Ushia au Mashia hawana uhusiano kabisa na Uislamu. Lakini kumbe Mashia na Ushia ni Waislamu, ni Waislamu wenzetu.
Kwa maelezo haya akionyesha kana kwamba Ushia unatuhumiwa kukosekana kwamba hawana Uislamu, ndio maelezo yake yanavyoashiria katika jumla hiyo. Sasa twende kwenye kitabu cha aqida cha Kishia tutathmini kwa pamoja, kiitwacho Al-Itiqadatu cha Mshia Saduki, ukurasa 108, alipokuwa anasimulia taqiya. Katika jumla ya maelezo amekwenda akasema, faman tarakaha qabla khurujihi faqad kharaja an dini llahi wa dini al-imamiyya, yeyote atakayeacha hiyo taqiya kabla hajatokea kuja huyo Mahdi huko alipo, mtu huyo aliyefanya hivyo faqad kharaja, bila shaka atakuwa ametoka mtu huyo an dini llahi, kuepukana dini ya Allah, wa dini al-imamiyya, na dini al-imamiyya. Hasa fikiria dini ya Allah ni ipi, wa dini al-imamia ambayo ndio dini ya Ushia wanajinasibisha nao hao Mashia ni ipi? Hizi dini mbili zinakuwaje ziwe dini mbili alafu ionekane ni moja, Mashia wamejipachika nayo? Wakati kwenye sentensi inaonekana kuna dini ya Allah nyingine na huku kuna dini Ushia au dini al-imamat au dini al-khuruj. Ni moja jumla ya majina ya dini ya Ushia inaitwa dini al-imama au dini al-khuruj au dini Ushia. Kulibaini hili ni kuongezea kitabu cha Kishia kiitwacho Nurul Anwari cha Mshia aitwaye Nematullah al-Jazair katika ukurasa wa 11 alipokuwa anatafsiri tamshi hili liitwalo hadha al-amra, amesema ai kwa maana dinu Shia wal imama wal khuruj, kwamba dini ya Ushia, dinu imama na dinu khuruj. Hasa kwa sentensi ya kitabu kilichotangulia imetuonyesha kitabu kiitwacho Al-Itiqadat ukurasa 108, faqad kharaja an dini llahi wa dini al-imamia, kuna dini ya Allah na kuna dini al-imamia. Hata fikiri wewe, hii dini al-imamia ni dini ipi ambapo ndio Mashia wameishikilia ndoa yao, na hii dini llahi ni ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayo tutaka sisi tuwe katika mfumo wake na tukapata rahma na salama mbele ya akhira yetu. Kipindi unafikiria hilo, ni kupeleke kwenye suratu Ali Imran 85 nambari, Allah aliposema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote atakayeibuka kuhitaji dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu, yani mtu kaibuka kuhitaji dini nyingine iwe ndio dini yake nje na Uislamu akautelekeza, kama Mashia walivyoonyesha kwenye sentensi ya vitabu hivi kuonyesha Ushia ni dini nyingine kwa mujibu wa sentensi hizo, na Allah ana dini nyingine kwa mujibu wa sentensi hizo. Yeyote atakuwa na mahitaji ya kihivyo, Allah suratu Ali Imran 85 anasema fala yuqbala minhu, mtu huyo aliyeibuka na kuleta dini nyingine isiyokuwa dini ya Allah, huyo hakubaliki na taarifa hiyo aliyokuja nayo. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo akhera atakuwa ni katika wale wenye hasara. Mashia, wazindueni wafuasi wenu watoke haraka katika hicho mlichokiita Ushia, kwa sababu watu wataenda kupata hasara, kwa sababu ndani ya Ushia ni dini iliyojitegemea, ni dini iliyo tofauti na dini ya Allah kwa mujibu wa sentensi za vitabu tulizozisoma. Kama haitoshi, Mashia, niwaongezeni kitabu cha akida kingine cha Kishia kiitwacho Nahnu Shi'atil Imama, Nahnu Shi'atil Imamia wa hadhihi aqaiduna. Nenda katika ukurasa 33 alipokuwa anasimulia kiitwacho Taqiya. Katika jumla ya maelezo amekwenda akasema, faman tarakaha Kabla khuruji, yeyote atakayeacha hiyo takia kabla huyo Mahdi hajaja huko alipo, faqad kharaja an dini llahi taala, mtu huyo atakuwa ameepukana dini ya Allah mtukufu, lakini pia wa an dini imamiyati, na kuepukana dini imamia. Hata tafakar dini imamia ndio dini ya ushia ni ipi ambayo mtu akiacha takia anaepukana nayo dini hiyo ya imamia, na ni ipi hii dini lahi mtu anapoacha takia anaepukana nayo? Hizi dini mbili ni zipi? Hii dini Allah ni ipi? Dini Shia ni ipi? Hapa ndo utaona mshia hiyo Hemed Jalala anawalisha watu matango pori na kutaka kuonyesha ya kwamba eti wale wafuasi wa kishia aliyokuwa anazungumza nao pale mbele yake, akataka kuonyesha ya kwamba ni kama mashia wanatuhumiwa, yani kana kwamba eti mashia hawana Uislamu. Yani taarifa inaonekana kama ni ya kutuhumiwa, wakati vitabu vyao ndio vinavyoonyesha ya kwamba kuna dini ya Allah nyingine na dini ya mashia ni nyingine kwa mujibu wa sentensi za vitabu. Na Qur'ani ikatuambia katika sura Ali Imran 85 nambari, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mashia mtatakaje watu waingie walioruhusu akili zao kuwa huru na waliokuwa na utafakariji wa kina waingie katika ushia, ikiwa wanaona kabisa ni watu wanaenda kupata hasara, wanajiingiza katika dini inaitwa dini ushia, dini al-khuruji, dini al-imama, ambapo kuna dini ya Allah iko pembeni. Yaani vipi watu waache dini ya Allah pembeni waje washikilie dini ushia? Na Allah akasema atakayekuja na dini nyingine sio ya Uislamu, huyo minal khasirin, anakuwa katika wenye kupata hasara. Sasa katika sehemu ya pili tutaonyesha kizaazaa kikubwa zaidi mashia wanapojificha kwenye kichaka cha karanga, ambapo amezungumza mshia Hemed Jalala akasema ya kwamba si wana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kichaka hiko kitafyekwa na vitabu vya kishia kuonyesha ushia ni dini nyingine, ili mmejificha kwenye kimvuli hiki cha la ilaha illallah uongo. Hasa ikiwa watadai hivyo, tutaona kwenye sehemu ya pili vitabu vyao vitakavyosimama vya kishia, alafu tutaje wauliza, je, mwenye itikadi hii mnayedai anatamka ashhadu la ilaha illallah anakuwaje na Uislamu wakati anamwambia Mungu ni muongo, Mungu si mkweli, Mungu anadanganya? Yaani unasema ashhadu la ilaha illallah, wakati huo unamwambia Mungu ni wewe ni muongo, wewe unadanganya, wewe si mkweli. Hiyo ashhadu la ilaha illallah itaaminikaje ya kwamba wewe umeingia kwenye ashhadu la ilaha illallah wakati huyu unayemtaja hivi umeshamuingiza kwamba si mkweli na si wa kuaminika katika maelezo yake? Talibaini katika hoja ya pili ambapo alizungumza ndugu yetu huyu Hemed Jalala, na kuzungumza haya si kwa chuki wala kwa jazba, ni kuizindua jamii ijue yaliyomo kwenye vitabu vya Kishia, wawe na uhuru sasa wa kuingia kwenye kasara hiyo inayopatikana katika dini nyingine ya Ushia iliyokombana na dini ya Allah kwa mujibu wa vitabu vyao mashia wanavyosema. Au mtu ajitoa ajihurumie mwenyewe asema Allah hapana, mimi ngoja nikabaki na dini ya Allah. Ndio mantiki ya kutoa masomo haya, sio kuwatumu watu kwa vitu ambavyo tumevitoa katika vichwa vyetu, hapana, bali kwa vitu ambavyo vinapatikana kwenye vitabu vyao mashia wenyewe. Naam, tuweze kustopia hapa kuweza kuandaa video nyingine ya pili kuweza kufyeka kichaka hiki wanachojaribu kuwaongopea watu na kusema ashhadu la ilaha illallah, wakati huo vitabu vyao vinaeleza kinyume kabisa na hicho wanacho kidai na kuonyesha mashia wako mbali na Uislamu na Uislamu uko mbali na Ushia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.